Ina miujiza mingi ya kustaajabisha.
Can imagine, you get a sense of what it must be like to be that small, like a child size.
Unaweza ukasema kuwa wewe ni mfupi, lakini duniani kuna watu wafupi zaidi yako wewe. Mfano, mtu aitwaye Chandra Bahadur Dang, raia kutoka nchi ya Nepali, mwenye urefu wa futi 1 na inchi 9.5 sentimita. Isitoshe zaidi, kuna mtu anaitwa Jyoti Amge. Huyu ndiye mwanamke mfupi zaidi duniani ambaye ana urefu wa futi 2 na inchi 1. Aisee, simulizi ya leo imechimba kiundani kuhusiana na watu wafupi duniani. Usikose makala hii na tuanze. Ni mimi Suleiman John Cornell. Na tuanze.
Leo tena na makala season 2 nipo on air. Kaeni mkao wa kula mpate makala mpya inayohusu watu wafupi duniani. Ila kabla ya kuanza makala hii pendwa, subscribe alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Na tuanze. Chandra Bahadur Dang, huyu ndiye mtu mfupi zaidi duniani mwenye urefu wa futi 1 na inchi 9.5 sentimita, yani sawa na urefu wa sentimita 54.6. Huyu ni raia kutoka nchi ya Nepali na ni baba mwenye familia ya watoto wanne. Chandra Bahadur Dang alipata umaarufu wake mnamo mwaka 2010 baada ya kugunduliwa na waandishi wa habari wa nchi ya Nepali ya kuwa ndani ya nchi yao kumbe kuna mtu mfupi misili ya mdoli. Hata hivyo, Chandra Bahadur Dang aliingia kwenye kitabu cha Guinness World Records mnamo mwaka 2010 na kutumika kama sura rasmi ya maonyesho ya utalii nchini Nepal, huku watoto watakaolilia kupiga picha na Chandra Bahadur Dang iliwalazimu kutoa kiasi cha pesa kuanzia dola 50 za Kimarekani, yani Kitanzania ni sawa na 115,000. Alikuwa anapata pesa kupitia ufupi wake. Hatimaye Chandra Bahadur Dang alifariki mnamo mwaka 2015. Hivyo basi nafasi yake ilichukuliwa na raia wa Filipino aitwaye Janlyn Balawing maarufu kama Bwana Kibuyu mwenye urefu wa sentimita 59.93 sentimita, yani sawa na futi 1 na inchi 11. Lakini Bwana Kibuyu ndiye anayeshikilia rekodi ya kuwa mtu mfupi zaidi duniani asiyeweza kusimama wala kutembea, na walimuita jina la Bwana Kibuyu kwa sababu alikuwa na kichwa kidogo sana misili ya tunda ya ubuyu. Khagendra Thapa Magar. Khagendra Thapa Magar almaarufu kama Bwana Magara. Huyu ndiye mtu mfupi anayeongoza kutokuwa na akili vizuri. Inasemekana tangu amezaliwa alikuwa na matatizo ya brain damage na mind psychology yake ipo chini sana, kwani muda mwingi huwa anajichekea yeye mwenyewe binafsi. Aliingia kwenye kitabu cha Guinness World Records mnamo mwaka 2015 baada ya kifo cha Chandra Bahadur Dang. Jyoti Amge, narudia tena, Jyoti Amge. Huyu ndiye mwanamke mfupi zaidi duniani ambaye ni mzaliwa wa mjini Nepal nchini India mwenye umri wa miaka 21. Huyu ndiye mwanamke mwenye kimo kifupi zaidi duniani. Alikuwa na urefu wa inchi 24, yani sawa na urefu wa rula 2 za sentimita 32. Jyoti Amge aliingia rasmi katika kitabu cha Guinness World Records mnamo mwaka 2011 kama mwanamke mfupi zaidi duniani aliye hai, na tayari ameshapata michango mingi sana kwa kupitia kimo chake cha ufupi. Pia amewahi kushiriki katika makala maalum ya Body Shock 2 Foot High Teens, na mwaka huu alipata deal ya kuigiza katika movie American Horror Story Freak Show. Mwanamke huyu ambaye kimo chake kinatajwa kuwa kimetokana na tatizo kutokuwa kawaida ijulikanayo kama achondroplasia, na ameendelea kupiga deals kubwa kwa muonekano wake huo kama walulu. Ila anayeshikilia kwa sasa duniani ni mtu aitwaye Edward Hernandez, raia kutoka nchini Colombia, ambaye ana urefu wa sentimita 70.21 sentimita, sawa na futi 2 na inchi 3.6. Huo ndio mwisho wa makala yetu. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kutuma linki kwa watu wengine. Karibu Cornely TV, we promote your talent. Ni mimi Suleiman John Cornell Doctor. Karibu. Mwandishi ni Amirado. Asante.
Huo Ndio mwisho wa makala yetu. Ningependa kusikia siku moja Mtanzania mfupi kuliko wote aitwaye Masudi Hussein kutokea nchi ya Tanzania ambaye anaishi mkoa wa Arusha. Huyu ndiye Mtanzania mfupi kuliko wote, naye anaingia katika kitabu cha orodha ya kumbukumbu za dunia, yani Guinness World Records. Ningependa vile vile, kuna watu wengi wana vipaji, watu wengi wana maajabu, lakini bado maajabu yao ama talenti zao hazijulikani na serikali. Ningependa serikali nao waingilie kati katika mchakato huu wa kuibua vipaji vya watu ambao wana maslahi binafsi, kwa maana vile vipaji ndivyo source ya kupiga hela ama kupata pesa. Mfano, Chandra Bahadur Dang alikuwa anapata pesa nyingi kutokana na ufupi wake. Watu wengi walikuwa wanaenjoy kwa ufupi wake. Alikuwa anachukuliwa kama sura rasmi kwa kufanya mahojiano na serikali, utalii pamoja na kampeni za kisiasa. Asanteni kwa kunisikiliza. Jina langu Suleiman Joe Cornell Doctor.
Karibu, karibu Ozone Technology ujipatie laptop na PC mbalimbali zenye ubora wa HD. Njoo jione, njoo jione. Kwetu mteja ni dhahabu, unapata pamoja na waranti ya mwaka mzima. Njoo jione. Tunapatikana Machinga Complex pamoja na posta ya zamani.
My love is bigger than the ocean. For your skin like a lotion.
Karibu waya.
Loving you is my devotion.
Mimi ni Suleiman.
Give you girl full potion.
Karibu.